Kazi iendelee. Siku ya leo tunaiangazia baadhi ya miradi inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwenye mikoa ya Geita na Kigoma. Karibuni.
Hospitali yetu ya kanda ya rufaa Chato kwanza inatoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi katika upande wa moyo, katika upande wa figo, katika upande wa maabara, katika upande wa mionzi, katika upande wa upasuaji, katika upande wa kina mama na watoto. Na imekuwa ikianza kutoa huduma hii tangu tarehe 31 mwezi wa 7 2021. Na hadi sasa tuna takribani tumeona wagonjwa 15,000 tangu tulipoanza tarehe 31 mwezi wa 7 2021, na tunaendelea kuona wagonjwa mbalimbali.
Huduma ni za haraka, tunapata kwa wakati, dawa pia tunapata kwa wakati, pia watoto wanaendelea vizuri.
Kwa kweli naona huduma ni nzuri sana na wahudumu pia wako vizuri, wanakuhangaikia na tunafurahi sana kwa sababu wapo vizuri.
Tukienda tukitembelea kitengo chetu cha mionzi au radiology, tuna mitambo ya kisasa iliyosimikwa. Moja ya mitambo hiyo ni tuna CT scan, tuna echo ya kisasa kabisa na tuna MRI ambayo hivyo zote zinaendelea kudumisha na kuongeza ujuzi na utoaji huduma katika hospitali yetu ya kanda Chato. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea rufaa mbalimbali. So rufaa hizi zimekuwa katika mikoa ya jirani na ndani ya mkoa wetu wa Geita pase, na pia wamekuwa wagonjwa wengine kutoka nje ya nchi, tumekuwa tukiwaona na tukiwatibu, tukihitimisha dhana zima ya kitu kinachoitwa medical tourism. Hadi sasa tumepokea wagonjwa kutoka Burundi na wengi walikuwa wanafuata huduma ya upasuaji, na kwa kweli wagonjwa wote tuliowapokea tumefanikiwa kuwatibu vizuri na wametoka salama, na wengine tunaendelea communicate nao kwa ajili ya kuendelea kuonyesha huduma gani tunatoa hapa kwa ajili ya kwenda kupeleka ujumbe huu kwa wenzao. Na tumekuwa sisi wenyewe kama taasisi tumeamua kwenda kusomesha watumishi wetu ubingwa bobezi kupitia Wizara ya Afya, Wizara Mama, ambao Mheshimiwa Samia Suluhu ametoa fedha za kusponsor madaktari wetu kwenda kusoma ubingwa bobezi. Kwa hiyo miaka inavyozidi kukua, huduma tunazidi kuziboresha na kuziongeza katika kukidhi dhana zima ya medical tourism. Huwezi ukawa na medical tourism kama una ubingwa bobezi. Na kama unavyoona hapa hospitali yetu, tukienda hata majengo mengine huko, utaona tuna vifaa vya kisasa kabisa. Hauhitaji tena kukimbilia kwingine, unahitaji kukimbilia Chato kwa ajili ya matibabu bora. Kwa sasa tunaweza kuona wagonjwa 80 hadi 100 kwa siku kwenye jengo la nje la OPD, na tunaweza hapa tukalaza wagonjwa takribani wagonjwa 100. Na tumekuwa tukifanya operation pia. Tuseme kwa siku tunaweza kufanya operation 3 hadi 4. Hospitali inazidi kupaa. Na hivi vyote tunavyoona tunatoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi. Tuko katika kitengo cha kusafisha damu au kutakatisha damu kijulikanao kwa jina lingine dialysis unit. Kitengo hiki ni muhimu sana. Kama mnavyojua, magonjwa ya figo hivi karibuni yamekuwa mengi sana, na katika kanda yetu ya Ziwa wagonjwa wengi walikuwa wanaenda kwenda Mwanza kupata huduma, especially Bugando. Kwa hiyo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, akayaona haya kupitia Wizara ya Afya, akaamua kuwekeza kitengo hiki hapa ambao tuna mashine kama 10 ambavyo unaweza kuhudumia watu 30 kwa siku. Kwa hiyo wagonjwa tumewapunguzia ile hadha ya kusafiri kwenda muda mrefu. Pia tumewapunguzia gharama za wao kwenda kutafuta huduma hii sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa ujumla kanda hii yetu tutakuwepo hapa hospitali ya kanda Chato kwa kuwapa huduma hii ya kusafisha figo. Kiongozi yoyote ni yule anaonyesha njia, na tumekuwa tukimsikia rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa anasisitiza huduma bora especially kwenye taasisi za afya. Na sisi tumekuwa ndo wimbo wetu na tumekuwa tukikumbushana huduma bora Ni wajibu wa kila mtumishi, ni wajibu wa kila mtumishi. Pale sisi ambapo mama anaweza kutusaidia, kama sasa hivi ametupa vifaa tiba vya almost bilioni 18.4, ametupa fedha za ujenzi takriban bilioni 33.6. Sasa hatuna nia na wala hatutakiwi kumwangusha kutoka kwenye dhana ile ya kutoa huduma bora, na tutaendelea kutoa huduma bora, na huduma bora hii haitakuwa tu kwa Tanzania, na kama tulivyosema hata kwa nchi za jirani wanapokuja lazima watukute tumejikita katika huduma bora.
Sisi kama TBA kwanza kabisa tuna wataalamu wabobezi ambao wana uwezo wa kusimamia na kujenga majengo ambayo yanahitajika kwa kutoa huduma kwa wananchi, majengo ya serikali ambayo yanatoa huduma bora kwa wananchi. Na majengo yetu tunao design sisi au tunaojenga sisi yanatakiwa yaishi kati ya miaka 50 mpaka 100. Kwa maana serikali kwa sababu tunaamini serikali inavyowekeza inawekeza kwa long term ili majengo yaweze kutoa huduma bora na za kisasa. Kwa mfano, nikisema za kisasa, kwa mfano kwenye majengo haya tumeweka mifumo ya tehama kwa ajili ya kurahisisha kutoa huduma za afya. Lakini pia tumezingatia watu wenye mahitaji maalum kuweka lifti na ramp. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi kama TBA tuna uwezo wa kutekeleza au kujenga majengo ambayo yanaweza yakatumika kwa muda mrefu, lakini thamani ya pesa iliyowekezwa ikaonekana.
Hii mashine iliyopo ndani humu, hii ni gharama ya serikali kwenye ile ambako mama alienda kukopa kwenye trilioni 3 ya pesa ya Uviko 19. Sisi aliweza kutupa pesa kupitia Wizara ya Afya kutengea milioni 150 kwa ajili ya kununua mashine ya kisasa zaidi. Ni digital x-ray ambayo kwa sasa hivi ndio mashine za kisasa zaidi zinazoweza kutumika, na sisi tumebahatika serikali ya awamu ya 6 imeweza kununua kwa kusogeza, kwa kutambua umuhimu wa wananchi kupata huduma bora. Na sisi tangia mwezi wa 4 2022 huduma ilishaanza na mpaka sasa tumeshahudumiwa wagonjwa takribani 150. Thamani ya fedha ya Kitanzania shilingi ni zaidi ya milioni 250. Chumba hiki ni chumba cha ultrasound, na hii ni ultrasound ya kisasa kabisa ambayo inatoa huduma zote. Bahati nzuri kwenye jengo letu hili ultrasound zetu zinaweza zikafanya vipimo vyote. Pia ultrasound hii inafanya vipimo vya tumbo, inafanya vipimo vya echo, pia inafanya Doppler, inafanya vipimo vya wajawazito. Kote tunapata huduma kama hii. Ni bahati kuona kwamba taasisi kama hii mpya inaweza kupata mashine za kisasa zote, kwamba ukifika hapa tukiwa na foleni yoyote, kama mtu anakuwa na shida vipimo hivyo vinapatikana kwa wingi zaidi, kwa sababu mashine zote zinaweza kufanya vipimo hivyo. Tayari tuna CT scan ya kisasa kabisa yenye uwezo wa kufanya slices 128. Ni CT ya kisasa kabisa ambayo ilitengenezwa mwaka 2021.
Hapa niwahakikishie kwamba hospitali hii sasa majengo matano yapo tayari, lakini hospitali haijesha. Niwahakikishie tutaijenga kama ilivyokusudiwa. Tutaijenga kama ilivyokusudiwa. Wataalamu wa kutosha tumeshaleta na tutaendelea kuleta. Ndani ya hospitali hii kuna vifaa vya kisasa kabisa kuchukua vipimo vyote ambavyo mwanzo ilibidi muende Bugando. Sasa vipimo vyote vitachukuliwa hapa. Lakini pia ndugu zangu, tunakwenda kwenye mfumo wa bima ya afya kwa wote. Niwaombe sana, wakati wananizungusha hapo, nimeona sehemu ya mapokezi na wenye bima, lakini sehemu ya mapokezi wasio na bima. Niwaombe sana, tutakapokuja na mfumo wa bima ya afya kwa wote, wote tukanunue bima. Ni kupitia bima hizo tunaweza tukaboresha zaidi na zaidi huduma hizi za afya.
Na ni jambo ambalo tumelisubiri kwa hamu kwa muda mrefu, kwa sababu linakwenda kujibu matatizo ya wananchi ambao walikuwa wanatumia gharama kubwa kutoka hapa kwenda Mwanza, Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta huduma ile.
Tunafurahi kutuletea hospitali ya kanda.
Tulikuwa tunahangaika kwenda mbali, tunaenda kutibiwa, labda mtu ana magonjwa anaenda Bugando, anaenda Muhimbili, lakini kwa vile sasa hivi hospitali ya kanda ipo hapa karibu, itatupa wepesi, hata watu wenye kipato kidogo tutakuwa tunatibiwa hapa karibu. Hiyo hospitali itasaidia huu ukanda wote.
Mama aliahidi Chato kwamba hakuna kitakachoharibika, kila kitu kitaenda sawia, miradi yote ataikamilisha, na kweli tunashuhudia sasa mambo yanaenda vile ambavyo aliahidi Mheshimiwa Rais.
Sasa hivi hospitali hii tuna hakika na tumeanza kutibiwa, na hata mimi nimeanza kutibiwa hapo, magonjwa ambayo yangeweza kunisafirisha kwenda nje ya Chato, sasa hivi tunatibiwa tu hapa hospitali Chato, na Mungu amewajalia hata wahudumu wetu ama waganga wetu wa hospitali nao wana moyo mzuri. Kila mwananchi anapotoka huko anasema hii hospitali ya rufaa ni nzuri sana, hospitali ya rufaa ni nzuri sana. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ametupunguzia safari ndefu ambazo wengi tulikuwa tunakufa aidha kwa kukosa nauli ya kwenda huko. Lakini sasa hivi Mungu tunamshukuru kwa sababu hata ugonjwa ukiwaje tunatibiwa hapa hapa.
Hapa tuko maeneo ya Geita, kituo cha Mpomvu cha kupoozesha umeme. Kituo hiki kimejengwa na serikali ya Tanzania na kina uwezo wa kuzalisha kupoozesha umeme wa megawati 90 na kimepokea umeme kutoka maeneo ya Bulyanhulu na pia kimefikisha hapa, kimeweza kusambaza katika mkoa huu wa Geita. Tumesambaza katika maeneo saba, njia saba za kuweza kulisha wateja. Mwanzoni kabisa kabla ya kituo hiki kujengwa, Geita, mkoa mzima wa Geita, Sengerema yote ilikuwa na jumla ya megawati 4 tu, lakini na ulikuwa unatokea maeneo ya Mwanza kilomita 1300, na pia kulikuwa kuna wateja 12,000 tu. Lakini kwa sasa hivi kituo hiki kina uwezo wa kusambaza wateja 65 washafikia, na kina megawati 90, na pia kina uwezo wa kusambaza katika maeneo mbalimbali ya migodi na viwanda, na kulikuwa kuna viwanda kabisa katika mkoa huu, lakini sasa hivi tumeshapata viwanda vingi na bado tunasisitiza kwamba tuna umeme wa kutosha wa uhakika. Serikali ya Samia mama yetu imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakamilika na kinafanya kazi ambayo imekusudiwa.
Geita zamani umeme ulikuwa ni wa changamoto, lakini kwa sasa tunatumia umeme mpaka tunaambiwa na wenzetu wa TANESCO kwamba umeme uliobaki ni mwingi kuliko matumizi ambayo tunayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa yote haya ambayo anaendelea kutekeleza.
Kwanza tunayo shukrani kubwa wilaya ya Kakonko, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupatia fedha nyingi ambazo katika wilaya ya Kakonko zimetuwezesha kujenga hospitali ya wilaya ya Kakonko. Lakini pia zimetuwezesha kujenga mradi mkubwa wa maji ambao sasa tunatarajia katika maeneo yetu yote ya wilaya ya Kakonko basi tutaweza kukizi mahitaji ya wananchi.
Hospitali hii ya wilaya ya Kakonko imejengwa kwa fedha kutoka serikali kuu na imegharimu jumla ya bilioni 2.9 kutoka serikali kuu, lakini pia kuna milioni 24 kutoka mapato ya ndani. Lakini pia tulipata fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 500 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, na hivyo kufanya jumla ya gharama ya mradi huu kuwa bilioni 3.5. Hospitali hii ni hospitali ya wilaya. Kwa ukanda huu tulikuwa tuna hospitali nyingine nzuri zaidi, wananchi walikuwa wanalazimika kwenda kusafiri umbali mrefu zaidi ya kilomita 200.
Nimekuja hapa hospitali ya wilaya Tumbiko, mmemleta mzazi anayetaka kujifungua mkamwana wangu. Kwa kweli namshukuru Rais wetu Samia kutuletea hili jengo kabisa. Huduma hapa ni nzuri sana, namshukuru Mungu kabisa. Mungu ambariki.
Mashine hii ni mashine ya kisasa sana ambayo inaweza ikafanya kazi mbalimbali za kinywa na meno, ikiwemo kufanya refill ya meno, kusafisha meno, pamoja na kwa wale ambao wanakuwa na matatizo ya meno ambayo yanahitaji kung'olewa.
Mashine hii ina kiti kizuri sana ambacho ni comfortable, mteja wetu anaweza kukaa na tunaweza tukamanipulate katika positions mbalimbali kulingana na vile tunavyoona mteja wetu anahitajika. Lakini pia ina sehemu ya reading, kama kuna x-ray unaweza kuweka x-ray yako hapo kufanya reading. Ndio. Hii wodi ni wodi ya kisasa, ni wodi ambayo tumeweka vifaa tiba ambavyo ni vya kisasa. Akina mama wetu watakuwa comfortable sana wanapokuwepo hapa, lakini pia ina uwezo wa kuaccommodate akina mama 48 kwa wakati mmoja. Hiki ni chumba cha x-ray. Hii ni mashine ya kisasa kabisa ya x-ray. Tutakuwa tunapiga x-ray hapa. Kwa hiyo ni huduma ambayo haikuwahi kupatikana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kakonko. Hivyo basi kwa mashine hii ya kisasa ambayo ni digital, tutaweza kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujio wa huduma hii karibu kwa wananchi, huduma ambayo walilazimika kufuata zaidi ya kilomita 200 hapo awali. Hiki ni chumba ambacho tutakuwa tunawafanyia wateja wetu huduma ya ultrasound. Ni huduma ambayo ni bora. Mashine yetu ina uwezo mzuri kabisa, ni mpya, na tuna kitanda pale ambapo tunamlaza mgonjwa wetu, tunamfanyia ultrasound. Hivyo mashine hii basi itatatua adha kubwa ambayo imekuwepo kipindi cha nyuma ambapo huduma hii haikupatikana.
Hii hospitali ni hospitali ya wilaya ambayo katika kijiji cha Itumbiko na ina umuhimu sana kwa wananchi wa wilaya ya Kakonko, kwa sababu kabla ya kupata hiyo hospitali ya wilaya, wananchi wa Kakonko, wilaya ya Kakonko walikuwa wanatembea kilomita nyingi sana hadi Chato kupata huduma za X-ray na ultrasound, vitu ambavyo sasa hivi vinapatikana hapa.
Tangu kupata uhuru kwenye wilaya yetu ya Kibondo, tulikuwa barabara zetu zilikuwa hazipitiki, hasa barabara hii kuu. Sasa kuweka kwa jiwe la msingi hii kutafungua fursa mbalimbali za kibiashara, tutapata wageni wengi watakuja mahali hapa, lakini pia tutapata wawekezaji wengi sana. Yatakuja magari mazuri, na sisi wilaya yetu ya Kibondo tutaanza kuona magari mazuri ya kisasa ambayo yatakuja wilayani kwetu kutoa huduma za usafirishaji. Sio hiyo barabara kubwa tu, ametuletea fedha bilioni 3 na milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za mitaani kilomita 4, nazo wakandarasi wako site. Kwa hiyo tunategemea ndani ya kipindi hiki kifupi kata yetu ya Kibondo mjini itakuwa imebadilika, lakini kata ya Kibondo mjini ikibadilika ni wilaya nzima kwa ujumla, kwa sababu hapa ndio kitovu cha wilaya ya Kibondo. Tunatoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tumeletewa fedha nyingi sana ndani ya kata yetu ya Kibondo mjini katika miradi mbalimbali. Kwa upande wa afya tunaona Mama Samia Suluhu ametutengenezea historia. Kata yetu ya Kibondo mjini ilikuwa haina kituo cha afya, lakini sasa ametupatia shilingi milioni 500 za ujenzi wa kituo cha afya, na hivi tunavyoongea ujenzi huo uko katika hatua za mwisho na tayari tumeshapata watumishi, na hivi tunasubiria tu mara ujenzi utakapokuwa umekamilika kituo hicho kitaanza mara moja. Upande wa elimu, kwa kipindi cha mwaka mmoja tunaona rais ndani ya kata yetu ya Kibondo mjini pia ametutengenezea historia. Tulikuwa hatuna sekondari ya kata. Sekondari ya kata tuliyokuwa nayo ilichukuliwa na serikali kuu, kwa maana kwamba ilianza kupokea watoto wa form 5 na form 6. Kwa hiyo sisi kama kata tukawa hatuna sekondari. Lakini baada ya kuliona hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea fedha za kujenga sekondari mpya bila mwananchi kuchangishwa hata shilingi moja. Sekondari hiyo imekamilika na hivi tunavyoongea, mwakani mwezi wa kwanza sekondari ile itapokea watoto. Ametuletea zaidi ya shilingi milioni 600. Kwa hiyo tunaamini kwamba sasa changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu nayo itakuwa imeisha.
Najisikia amani na furaha kwa sababu napata maji, sihangaiki.
Kabla ya hii maji, kwa kweli kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana, ndio maana tulikuwa tunakwenda kuchota Kamena.
Tulikuwa tunapata maji Kamena, kuna kimto kimoja hapo chini kama kilomita 3 na yani ili upate maji ya kutosha uamke saa 8 ya usiku, yani mnakesha mnachota maji. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Rais wetu anapambana vilivyo kumtua ndoo mama kichwani, yani maji yanamkuta nyumbani, yani unachota kwa urahisi kuliko siku za nyuma.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja pia miradi ya maji tumeona ndani ya kata ya Kibondo mjini Mama Samia akituletea fedha nyingi sana za miradi ya maji. Upatikanaji wa maji hapa kwetu kwenye kata ya Kibondo mjini kabla ya mwaka mmoja ulikuwa ni 38%, lakini hivi tunavyoongea upatikanaji wa maji umefikia 67%. Ni fedha nyingi sana ambazo tumeletewa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini pia tumejengewa chujio. Sasa tunakunywa maji safi yaliyochujwa na yaliyowekewa dawa. Kwa hiyo tunaenda kuondokana na magonjwa yaliyokuwa yanasababishwa na kunywa maji machafu. Zaidi ya shilingi milioni 720 tuliletewa kujenga chujio, lakini kulaza mabomba, kutengeneza mtandao wa mabomba ndani ya kata yetu ya Kibondo mjini zaidi ya kilomita 30. Lakini pia kwa kipindi cha mwaka mmoja pia Rais ametuletea fedha bilioni 1 na milioni 100 kwa mradi wa maji ambao tunaenda kujenga tenki kubwa la maji, na ujenzi huo umeshaanza. Tenki hilo litakuwa na uwezo wa kubeba lita milioni 1,500,000.
Tunashukuru tumepata umeme wa gridi ya taifa, utatusaidia zaidi kuliko wa jenereta. Tutapata viwanda, wawekezaji watakuja kwa viwanda vikubwa, ambapo huu wa jenereta huwezi kuingiza kiwanda. Barabara za lami ndio kama hizi zimeanza kuingia mitaani. Tuache kwenye barabara kubwa ya Kigoma, Kasulu, Kibondo, lakini mitaani, hata hapa tuliposimama tuko kwenye barabara ya lami ambayo iko mitaani.
Yaani hata sisi Kigoma au Kasulu tunafurahi sana kuona maendeleo yanaongezeka. Hey, tunamshukuru sana. Si unaona kama hapa tulikuwa hatutegemei kabisa kama tutapata lami, lakini angalia mpaka mitaani barabara zinatengenezwa.
Majengo haya yamejengwa upya baada ya kuwa majengo ya zamani ambako kulipokuwepo chuo kule maeneo la Kabanga yalionekana kuwa yamezeeka na yamechoka sana, na serikali ikaona si vyema kuendelea kuyakarabati kwa sababu yalikuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo serikali ikaona ni vyema ijenge majengo upya, na kwa sababu majengo yale yalikuwa katika eneo ambalo lilikuwa ni finye kidogo, halikuwa na eneo kubwa sana na lilikuwa ni eneo ambalo ni la mission la kanisa Katoliki, tukaona ni vema tutafute eneo jipya ambako sasa kinaweza kajengwa majengo mapya ya chuo cha walimu Kabanga, ambapo ndio mahali hapa tulipo hivi leo.
Jengo hili litakuwa lina sehemu mbili. Chini ni emergency, yani idara ya wagonjwa wa dharura, na juu ni ICU, yani idara ya wagonjwa walio mahututi. Zamani tulikuwa hatuna emergency hapa Maweni na mkoani kote. Kwa hiyo tulikuwa tumetenga tu chumba kimoja ambacho kilikuwa hakikidhi mahitaji. Lakini jengo hili kubwa linakuja na facilities, na vifaa vya kisasa na eneo pana zaidi la kutoa kila aina ya huduma. Humu ndani watu ambao wamepata ajali ya pikipiki anaweza akaja akafanyiwa operation au kuwekewa ogo na kuokolewa maisha yake ndani ya sehemu moja bila kwenda sehemu nyingine, akatoka kwenda nyumbani au akatoka kwenda kulazwa wodini. Hiyo ndio moja ya faida ya hili jengo, inakuwa ni kama one stop center kwa huduma zote za dharura. Lakini pia itakuwa inajitegemea humo ndani kwamba ina famasi yake na huduma zote zingine za ziada ambazo mgonjwa hana haja ya kwenda sehemu ya ziada. Akishaingia hapa shida zote zinamalizwa. Lakini juu ya hapo, juu yake tuna jengo lile, floor ya juu ni kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Tulikuwa tuna chumba kidogo tunakitumia kama ICU, lakini sio ICU, chenye uwezo wa vitanda vitatu. Lakini tunashukuru kwa serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan tumekamilisha jengo hili ambalo lina uwezo wa kuweka vitanda zaidi ya 40 na kuweza kutoa huduma.
Katika fedha za ahueni ya Uviko 19, kama mtakumbuka, shirika la fedha duniani IMF liliweza kutupatia Tanzania fedha nyingi, lakini kati ya hizo shilingi bilioni 24.8 zilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa huduma mahututi na huduma za dharura. Katika hizo Bilioni 15.6 zilielekezwa katika kujenga ICU jumla 44, ambazo kati ya hizo 14 mpaka sasa zimeshafunguliwa na zinatoa huduma. Wakati huo huo, bilioni 9.6 zilitumika katika ujenzi wa majengo ya dharura ambayo kwa kitaalamu tunaita EMD, ambazo kati ya hizo 5 zimesha zinduliwa na tayari zinatoa huduma. Ni imani yetu sisi Wizara ya Afya, baada ya uwekezaji mkubwa kama huu ambao umefanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sisi kama Wizara ya Afya tuna wajibu wa kuweza kutoa huduma hizi kwa tija na kwa ubora kwa wateja wetu. Basi tuende tukatunze uwekezaji huu na tuhakikishe kwamba tunatumia weledi pamoja na staha kwenye kuwatibu wagonjwa wetu.
Hii ni bandari ya Kibirizi, ni moja ya bandari tatu zinazopatikana katika manispaa ya Kigoma.
Bandari hii ya Kibirizi ni bandari ya pili kwa ukubwa katika mkoa wa Kigoma. Bandari ya kwanza ni bandari ya Kigoma kwa maana ya Cargo Terminal. Kibirizi ni bandari maarufu sana kwa ajili ya kusafirisha mizigo kwenda Kongo. Tunasafirisha simenti na vile vile tunachukua tunapeleka pia chumvi Burundi, na vile abiria wengi wanakwenda Kongo. Bandari ya Kibirizi imepakana na bandari ya Kalemie upande wa Kongo, na mzigo mwingi unakwenda Uvira, Baraka. Naona. Kwa hiyo ni bandari ambayo kidogo inasaidia sana wakazi wa hapa. Ni ujenzi wa Kibirizi. Ni gharama yake ni bilioni 16.4. Sasa hivi iko asilimia 68 ya maboresho. Hii ni bandari ambayo inahudumia boti za tani 100 mpaka 150. Kwa sasa hivi kutokana na mazingira sasa hivi ambayo kidogo sio mazuri sana, sio rafiki sana kwa kufanya biashara, inahudumia mpaka boti 10, 15 kwa siku. Tukiboresha eneo hili kwa maana kwamba mradi huu ukakamilika vizuri kama ambavyo unaendelea, naamini kabisa tutaweza kuhudumia boti mpaka 25 kwa siku na mapato yataongezeka. Hivi sasa hivi bandari hii ina uwezo wa kupata pesa ya shilingi milioni 50 mpaka 60 kwa mwezi. Kwa tunaamini kwamba ikimalizika ikafanya kazi kwa full capacity, mapato ya triple.
Tuishukuru sana serikali ya Tanzania kwa mambo mazuri ambayo wanayoyafanya kwa ajili ya biashara zetu za Kongo, hususan kama hii bandari tunaona wanatengeneza. Kule nyuma ilikuwa hovyo sana, tulikuwa tunapakia mizigo kwa shida, ingawa bado hawajakamilisha, lakini mahali ambapo wamefikia panatupa matumaini ya kwamba mambo yatakuwa mazuri. Na sana sana tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.